Mtume Paulo katika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza anatufundisha kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yale yanayotarajiwa. Imani ni kuwa na hakika kwamba jambo fulani ambalo ingawa silioni au halijawa, lakini litakuwa tu. Na katika mstari wa pili wa sura hiyo hiyo anatupa nguvu, anatuonesha kwamba pale tunapokuwa na mashaka kuhusu imani hiyo, basi na tutazame watu waliotutangulia ambao kwa mifano yao waliamini na wakapata ubayana wa yale mambo ambayo waliamini bila kuwa wamekwisha yaona. Tunaye ndugu yetu Paulo Mike Msoka, anatufundisha vizuri kwa mfano ulio halisi kama Mtume Paulo anavyotuonesha. Yeye alipoteza uwezo wa kuona, macho yake alipoteza uwezo wa kuona alipomaliza tu elimu ya msingi, lakini kwa sababu ya paji la imani, Paul akaamini kwamba kila ndoto alionayo itatimia kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu atamwezesha kufanya kila ndoto yake itimie ingawa macho yake hayaoni. Kwa imani hiyo, Paul Mike Msoka ameweza kufanya mambo mengi sana. Ameweza kusoma elimu ya sekondari ya awali, akasoma elimu ya sekondari ya juu akiwa hana macho, akasoma elimu ya chuo kikuu shahada ya kwanza akiwa haoni, akasoma elimu ya chuo kikuu shahada ya pili, shahada ya uzamili akiwa haoni, na sasa anasoma elimu ya chuo kikuu shahada ya tatu, shahada ya uzamivu au shahada ya udaktari kwa lugha nyingine, akiwa haoni. Paul ameweza kuoa, ana watoto, anawalea vizuri, anawatunza, anawasomesha akiwa haoni. Lakini zaidi ya hayo, Paul ameweza kujifunza muziki, amejifunza nota, anaweza kusoma nyimbo, anaweza kufundisha, ni mwalimu mzuri wa kwaya, anafundisha kwaya, anaimbisha, anapiga kinanda, anatunga nyimbo, anapiga ngoma tena zikiwa nyingi anazichanganya vizuri kabisa akiwa haoni. Na cha kustaajabisha zaidi, Paul anajifunza mpaka miondoko zile wanaita step au style za kwaya kudensi na kucheza. Anajifunza pamoja na wenzake na anacheza nao bila kukosea, wanafanana akiwa haoni. Ni kwa nini ameweza hivyo? Kwa sababu ya imani, kwa sababu alikuwa na hakika kwamba pamoja na kwamba haoni, Mwenyezi Mungu ana uwezo katika kila kitu. Yale yote ambayo anayatamani, yale yote ambayo ni ndoto yake yanawezekana kwa msaada wa Mungu, ingawa yeye haoni. Alipoamini hivyo, yote yamekuwa bayana na yote sasa anayo mkononi mwake. Hii itupe na sisi nafasi ya kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa paji la imani alilompa ndugu yetu Paul Mike Msoka, lakini kwa paji la imani alilotujalia wanadamu wote. Tujifunze kwamba tukiwa na hakika na uwezo wa Mwenyezi Mungu na wema wake kwetu katika yale yote ambayo tunayahitaji, hata kama hatujayashika na hata kama tunadhani yako mbali mno na uwezo wetu, kwa neema za Mungu tutayapata. Imani ni bayana ya yasiyoonekana na hakika ya yale tunayoyatarajia. Tumsifu Yesu Kristo.